Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama subscribe kwa channel hii, subscribe in 1 2 3 4 5. Basi leo nimeamua nije niwachangamshe kiasi niwaambie, basi usahau ile ndio Amor 338, Amor 338. Kama huja subscribe kwa channel hii, subscribe in 1 2 3 4 5. Basi nitakuwa na maswali moja mbili tatu. Kumbuka basi itakuwa ni hapa hapa Amor. Interest ya Amor this Thursday nitakuwa na maswali kiasi. Kama unajisikia kuja na join me hapo kwenye maswali na majibu, itakuwa poa sana na itakuwa fresh sana. Lakini pia kuna habari zinazoendelea kwamba unawezeje kumake hapa in Middle East. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Wewe kama ni mtu mvumilivu, unajua kilichokutoa Kenya, basi unaweza, si ndio? Mimi ngoja nikupe moja hiyo. Mi basi nilivyofika hapa Middle East, basi ilikuwa ni si rahisi kivile mnavyozanishia. Ni kuhaso. Ni kuhaso. Kama sasa hivi ninavyokuambia niko hapa, niko na kagari kangu hapa kanaitwa Mitsubishi Lancer. Mitsubishi Lancer, gari moja murwa kabisa. Lakini nisikudanganye, sikuanzia na Mitsubishi Lancer. Nilianza na baiskeli, kutoka baiskeli nikaendelea, nikaendelea, nikajiokoteleza, nikajiokoteleza, baadaye nikaweza kuwa na pesa ya kuweza kununua Mitsubishi Lancer. Lakini mara yangu ya kwanza kupata gari ya kwanza Bahrain ilikuwa ni Nissan Sunny. Unajiuliza nilipateje kuwa na Nissan Sunny? Moja, kumbuka kama unatoka Kenya kuja na driver license yako. Njoo na driver license yako, hata kama una madhumuni ya kuja kununua gari, lakini uko na driver license. Kikubwa ni uwe na driver license, sababu kama una driver license, kumbuka hutaweza kuwa na gari kama una driver license. Kwa hiyo cha kwanza, step ya kwanza, kuwa na driver license. Ukifika Bahrain, ulizia watu unawezaje kubadilisha driver license yako mpaka ukawa na driver license ya Bahrain. Then ukisha What's up bro? Cool, cool. Ukishakuwa na driver license ya Bahrain, anza kujiokoteleza. Ukiwa na muda, kakomboleshe gari, endelea kupata experience ya kuendesha gari Bahrain. Basi mi gari yangu ya kwanza ile Nissan Sunny imenitesa sana. Najua kuna watu washikaji wenye Nissan Sunny, si kwamba nachukia gari ile, lakini gari nzuri sana, lakini ndio hivyo tu, haikunipeleka vema. Nikaiuza. Baada ya kuiuza nikachukua gari ya kulipa kila mwezi. Na maana umecommit kwamba utakuwa na gari ya kulipa kila mwezi. Nikachukua chuma hiki hapa, Mitsubishi Lancer. Sasa hii Mitsubishi Lancer GT ndio nikawa nalipia kila mwezi kidogo kidogo. Nililipa kwa miezi 27 nikamaliza kuilipia. Kwa hiyo inawezekana kuwa hata na gari hata kama ni Kenya, inawezekana, ni mradi huwa una kipato kinachoweza kwenda kwa bank ukasema kwamba naweza nikachukua gari fulani nikalipa kila mwezi, na itawezekana na watakupatia. Kwa hiyo kikubwa sana ni uwe mvumilivu na ujue nini unachokihitaji, kwa sababu ukishakuwa wewe ni mvumilivu na unajua nini unachokihitaji, itawezekana. Na basi niwaambie tu nini kitakachotokea on Thursday. Thursday nitakuwa nauliza maswali machache ya kizushi. Tunajua wanasema wauni si watu wema, wauni si watu wazuri, lakini ndio hivyo. Thursday tutakuwa tunapiga maswali kuanzia saa 8 hapo. Uwe tu unaweza kunijibu maswali yangu mawili matatu pale, itakuwa poa sana na channel hii ita grow, kwa sababu ninapokuwa na watu wengi zaidi wanavyonijua hapa Bahrain, ndivyo navyo channel itakuwa na grow. Na hii ni Amor 338. Kama hujaingia Amor 338 iko Adliya. Ukifika Adliya ulizia the terminal. Ukishaingia the terminal, ingia on your right, on your right, chukua tena on your right before 11 11, chukua tena left, utakuwa umefika Amor. Ni opposite ya El Chapo restaurant, si ndio? Basi wauni si watu wazuri, wauni si watu wazuri. Kumbuka subscribe, subscribe, kwa sababu mimi ni nani? Mimi naleta tu taarifa za hapa Bahrain, lakini nakumbuka kuna washikaji zangu sana anaitwa Kataa Tuone, Kataa Tuone ako hapo Qatar. Nataka nimpigishe interview pia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Chipolopolo Tallman wako hapo hapo Qatar, nataka niwapigishe ma interview. Na unajua nataka connection. Kama unajua hii video imekufikia na una connection ya Tallman nishaipata, lakini ya Kataa Tuone na Chipolopolo, tafadhali nipatie connection, niambie jinsi ya kuwapata, niweze kupata namba zao na niweze kupiga content na washikaji wale, sababu wanakuza sana talanta za Wakenya, au ni watu waliotokea maisha ya kiuni sana, lakini wame make it. Na unajua tutakapokuwa tunaleta story zile, ndivyo basi tutakapokuwa tuna impact maisha hapa Middle East. Na ni vema tu kwamba tuweze kupeana morali kwamba inawezekana, hata kama unaona kama vile haitawezekana, lakini inawezekana. Ushanielewa?
Ina maana kama itawezekana kupata interview na washikaji wale, ina maana itakuwa zaidi mzuri na mambo itakuwa poa, si ndio? Kwa hiyo wewe kama una connection na washikaji wale nitafutie na itakuwa poa sana niweze kupiga interview na majamaa na mambo iendelee poa, si ndio? Barikiwe sana na subscribe kwa channel yangu na Mwenyezi Mungu akubariki and have a great, great, great time, si ndio? Mwenyezi Mungu akubariki. Kataa tuone. Mshikaji nataka ni kuhost kwa channel hii. Kataa tuone ni mshikaji mmoja hapo hapo Qatar. Kama hujamfuata hapo TikTok, nenda mfuate, utajua kwa nini nasemaga kataa tuone. Na kuna mmoja anaitwa Chairman kutoka hapo, Chairman wa Gulf ako hapo Dubai, naye pia nitamuhost kwa channel hii siku moja, siku si mingi. Jiandae. Middle East napiga round sana kwa watu wote walioko Middle East. Kwa hiyo kama unajua mtu ambaye ako Middle East, unaweza ukafanya link up nikaweza kupiga interview naye, itakuwa fresh sana. Mwenyezi Mungu akubariki and have a great, great, great time. Na mbarikiwe sana.